Pamoja tuelekee katika kaunti ya Kakamega tuangazie masaibu ya mwanamume mmoja huko. Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 50 analilia haki baada ya kufika katika zahanati ya Kharanda eneo la Navakholo ili kufanyiwa upasuaji wa kupanga uzazi kwa wanaume, ila daktari ambaye alimfanyia shughuli hiyo aliifanya vibaya na kuharibu vibaya sehemu zake za siri. Mgonjwa huyo ambaye sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ameshindwa hata kulipia ada yake hospitali, huku daktari aliyehusika akiingia mitini.
Siku moja mhudumu wa afya alifika katika kambi ya waathiriwa wa mafuriko ya shule ya msingi ya Kharanda kumshauri Patrick Wanjala mwenye umri wa miaka 50 pamoja na mkewe kuwa iliwapasa kupanga uzazi kwa kuwa wana watoto 10 tayari na shamba ndogo la ekari moja. Patrick hakujua ulikuwa mwanzo wa safari ndefu yenye masaibu na makovu ya kudumu. Baada ya ushauri huo, mkewe alikataa kupanga uzazi huku Patrick akishauriwa kuwa anaweza kupanga uzazi kwa niaba ya mkewe.
Sasa huyo agent alinipembeleza, wakasema kuna wanaume huwa wanafanya. Nikaingia box,
Mei 6 alifika katika kituo cha afya cha Kharanda eneo la Navakholo akiwa tayari kuukata na kuuziba mfereji wa uzazi. Akampata mhudumu wa kike aliyemshughulikia upesi na kuhakikisha kuwa hangeweza kumtunga mimba mkewe.
walinitunga sindano ya uchungu, wakafanya operation yao,
Shughuli ilipokamilika baada ya muda mfupi, aliondoka na kwenda zake nyumbani. Ila baada ya siku 5 alihisi viungo vyake vya uzazi vilikuwa na mwasho usio wa kawaida.
Sehemu ya chini ikaanza kufura.
Alipofikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ndipo madaktari walipogundua kuwa uume wake ulikuwa umevurugwa vibaya na waliomhudumia.
A complicated infections of the testes and the perineum. We were unable to ascertain that the person who did the procedure was actually a qualified medical practitioner.
Akifanyiwa upasuaji wa haraka angalau kuokoa imani yake.
Cleaning out and removing out all the dead tissue so that we can try to maintain him having that function for him after he recovers.
Ila inahofiwa inawezekana kuwa fundi wake wa mwanzo alibomoa mlango badala ya kuuziba.
He will need more procedures because he was at a risk of actually losing both his testes.
Daktari wake akiwarai wanaume kutohofia upasuaji huo kutokana na kisa hiki.
Vasectomy is a good procedure, and it should only be done by a qualified medical personnel.
Patrick amesalia hospitalini licha ya kuwa alifaa kuondoka tarehe 21 mwezi wa 5, ila amekosa hata wa kumlipia ada ya shilingi 36,000 licha ya kuwa mkimbizi wa mafuriko.
Naomba serikali nisaidie, niko na familia na sina namna.
Alichofanya Patrick Wanjala alidhania kuwa litakuwa suluhu la kudumu kumkinga dhidi ya kupata watoto wengine, lakini wema wake umegeuka shubiri na kumfanya gari la kusukumwa. Willy Lusige, KTN News, hospitali ya rufaa ya Kakamega.